UNS, mmoja wanafunzi wa chuo kikuu cha UDOM wanaotokea Ngara, ndugu mwenyekiti wa umoja wa ABAMWE, wananchi wanaotokea wilaya ya Ngara wanaoishi katika jiji hili la Dodoma na viunga vyake, wanachuo wa chuo kikuu cha UDOM wanaohitimu, lakini pia na wale ambao bado wanaendelea, wale ambao ni mwaka wao wa kwanza, wanachama wa ABAMWE ambao wamekuja kujumuika nasi katika hafla hii ya kuwaaga vijana wetu wanaosoma UDOM, lakini pia kuwakaribisha wale ambao ni wa mwaka wao wa kwanza katika umoja huu. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya ABAMWE na kwa niaba ya wana UNS kuwakaribisha katika ukumbi wetu huu wa Kavira. Kwa wale ambao ni wageni ambao pengine nilikuwa sijakutana nao uso kwa uso, mimi ni mwakilishi wenu, ni mbunge wenu, naitwa Alex Raphael Gashaza, mbunge wa jimbo la Ngara. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa namna ya pekee ametupa fursa hii ya kukutana kwa namna hii. Tumekutana kwa nia njema, kwa ishara ya upendo, kwa lengo la kutiana moyo, kwa lengo la kushauriana, lakini kwa lengo pia la kujenga umoja na kulijenga taifa letu la Tanzania. Na ndipo tuliposhauriana tukasema ni vyema tukafikiria kurudi nyumbani kama lengo la kutia moyo na kuhamasisha wale wadogo zetu ambao bado wako huko, kwa sababu kwa hatua ambayo mmefikia, fikia elimu ya juu ni hatua ambayo sio ndogo. Umefika hapo, kama wengine walivyotangulia kusema, umepitia mengi magumu. Tumetoka katika familia tofauti tofauti. Kuna wengine wanakata tamaa katika hali ya uchanga wao, katika mazingira wanayotoka, mpaka wanaona hawawezi kufika popote. Lakini tukasema kwa sababu hili limetoka kwenu ninyi wana umoja wa UNS, kuonyesha uzalendo na kujua kwamba mmetoka huko nyumbani, wazazi wanajinyima, wanakuchangia katika zile gharama za kuendesha masomo yako, pamoja na kwamba serikali pia inafanya kazi kubwa katika kuwezesha kwa njia hiyo, lakini tukaona ni vyema tukarudi nyumbani pia huko tunapopata fursa, ili kuwahamasisha wale wadogo zetu ambao wako huko wasikate nini? Wasikate tamaa. Lakini kwa kutambua pia kwamba serikali nayo pia ina mzigo mzito. Zipo gaps ambazo tunaziona pamoja na jitihada kadha wa kadha zinazofanywa na serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanapata huduma zote za msingi, ikiwa ni pamoja na huduma ya elimu. Lakini bado kutokana na rasilimali zilizopo, wakati mwingine na udogo ule wa budget, haiwezi kukidhi kila kitu. Leo tukasema kwamba kupitia umoja huu, kwa kujenga uzalendo. Uzalendo, ndugu yangu, una tafsiri mbalimbali. Kuwa mzalendo ni kujikana. Kuwa mzalendo ni kujitoa kwa ajili ya mtu mwingine. Kuwa mzalendo ni kujitoa kwa ajili ya taifa lako. Kwenye risala kuna mahali wamejaribu kuonyesha kurifaa kwamba hiki kinachotengenezwa sasa sio kipya. Tunajaribu kurifaa kwa waasisi wa taifa hili, jinsi walivyojitoa na wakasisitiza juu ya umoja na mshikamano. Mwasisi wa taifa hili, baba wa taifa. Soma historia, mapito waliyoyapita wakati wa kutafuta uhuru, kupigania uhuru.
wa Tanganyika. Ukifuatilia mapito waliyoyapita waasisi Abeid Amani Karume kumuondoa sultani, utaona kwamba kuna watu waliamua kujifunga kibwebwe, walishinda njaa, walistarve, lakini kwa lengo la kutaka kuleta faida kwa walio wengi. Na hata sasa ndio maana tunajaribu kuangalia ni namna gani ambavyo leo tunaweza tukarejesha vijana ambao wanaonyesha kama wanakata tamaa. Ni namna gani ambavyo tunaweza tukareshape taifa linalokuja. Kuna watu wanarithisha watoto wao vitu visivyofaa. Ni kweli sio kweli? Kuna watu wanarithisha watoto wao uchawi. Kuna watu wanarithisha watoto wao roho mbaya. Ni kweli sio kweli? Kuna watu wanarithisha watu mawazo mabaya, mawazo ya chuki, mawazo ya fitina, mawazo ya mfarakano, mawazo ya ukabila, mawazo ya udini, mawazo ya ukanda. Na vitu hivyo ni vitu ambavyo mataifa mengi vimeweza kuyarudisha nyuma na hata kuvuruga hali ya amani. Lakini wakati tunafikiria kwamba kijana wa leo, tukianza na kijana wa Ngara, tufanye nini? Na hasa sisi ambao taifa linatuangalia, jamii inatuangalia, kwamba tumepata fursa ya kupata elimu, tumepata fursa ya kufuta ujinga, tumepata fursa ya kuwa na exposure, tunategemewa tuwe kielelezo. Tukasema bado tunahitaji kubwa kwenye swala la elimu, tunahitaji kuhamasisha elimu, tunahitaji kuhubiri elimu kwa kutambua umuhimu wa elimu. Na ndipo tukasema sasa wale watakaokubali kuvolunteer, hebu tuanze kwenda kuvolunteer, kujitolea huko. Tunahitaji kuchange mindset. Tunajua upo uhitaji wa fedha kulingana na mahitaji na mazingira, lakini hata maandiko yanasema kwamba anayefanya kazi anastahili ujira. Lakini vijana hawa wakasema katika mazingira yoyote sisi tunarudi kwa ajili ya kuonyesha appreciation kwa wazazi wetu, appreciation kwa jamii ambayo imetufanya tufike hapa tulipo, lakini pia ni appreciation kwa serikali, kwa taifa, kwa sababu pale ambapo kuna gap tunajua kwamba bado tuna uhitaji mkubwa wa walimu kwenye shule zetu, lakini hatuna namna ya kusema kwamba tunaweza tukaziba magepu yetu yote hayo. Tukasema we have somewhere to start. Twende, utalala nje, utashinda njaa, lakini tunahitaji kuonyesha commitment na uzalendo na watu wajifunze. Hapa ni umoja wa wanafunzi walio Chuo Kikuu cha Dodoma. Hawa vijana wengine ambao wako huko wako wapi? Kwa sababu kuna network, kuna mawasiliano, kuna group, na hata wanapokwenda kujitolea ni vijana wanaotoka vyuo vyote Tanzania nzima. Kuna ambao wametoka Sauti, kuna ambao wametoka UDSM, kuna ambao wametoka St. John, kuna ambao wametoka kila mahali ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tukasema chombo cha kuwaunganisha vijana wote hawa kwa lengo hilo hilo moja ni kuanzisha shirika lao. Ukiangalia jina la shirika ni MEO, Mzalendo Education Organization. Sasa naomba hapo tuelewe kwamba lengo si tu kwenda kujitolea kufundisha, kwa sababu si wote ambao ni walimu kwa taaluma zao, lakini yapo masomo ambayo tumeona kwamba hasa kama masomo ya sayansi na kadhalika, huko kuna gepu kubwa la walimu. Kwa hiyo wanatumia knowledge ile na wakiongozwa na wakuu wa shule wa maeneo yale kwa ajili ya kufuata zile ethics za ufundishaji, na matokeo yamekuwa ni mazuri, kwa sababu Kwa miaka yote hii mfululizo tunaona matokeo jinsi yanavyokuja kwenye shule zetu za sekondari ambazo ndizo hasa wanazolenga kuangalia madarasa yale ambayo yanakuwa yanajiandaa na mitihani, kidato cha pili, kidato cha nne na sasa kidato cha sita kwa baadhi ya shule zetu. Kwa hiyo MEO inaunganisha vijana wote wa vyuo vikuu ambao sasa wanamaliza na wanaoendelea. Hao wanaomaliza sisi tunachukulia kama ni mabalozi, ni ambassadors. Na ni muhimu sana kwa ajili ya kuwepo na hii consistency kwamba huku wanakokuwa wajue ni mabalozi wa MEO, wa Mzalendo Education Organization. Na kwa sababu Mzalendo Education Organization ina cover Tanzania bara na ndivyo imesajiliwa. Ngara ni pilot na tunaanzia, lakini lengo ni kusambaa maeneo mbalimbali. Lengo ni kuinspire vijana wengine wa Tanzania, kuchange mindset. Tuepuke na fikra hasi, tuwe na fikra chanya. Kwa hiyo ndio maana na naomba tuone maono hayo kwamba maono ya watu hao wazalendo kama wazazi wetu, ndugu zetu wa Abamwe walio nayo, haya yanaweza yakaja kuwa ni mafanikio ya taifa, na sio taifa tu, hata dunia. Ndio maana nasema kwamba lazima ujenge ile tabia ya kujiamini, lakini pamoja na tabia hiyo ya kujiamini lazima uende na silaha zile ambazo zita protect your personality. Tabia ya uaminifu, bidii katika kazi, ushirika katika jamii na vitu kama hivyo vitakufanya ufike kule ulikolenga kufika. Na ndio maana ukiangalia hata katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatekelezwa na serikali, kwenye sera zake zipo sera za namna gani ya kuweza kuwawezesha vijana. Ukienda ofisi ya waziri mkuu, ipo kitengo cha uwezeshaji wa vijana, yapo mafungu ambayo yanatoka kwa ajili ya kwenda kuwawezesha vijana. Sasa hivi ipo program kwa ajili ya uwezeshaji wa vijana hasa katika shughuli za kilimo kwa kutumia greenhouses. Sasa ninyi kama vijana ambao tayari mmepata exposure, kama vijana ambao mmepata knowledge, knowledge ndugu zangu ni mtaji usiopungua. Lakini naomba niwaeleze kwamba MEO, pamoja na kwamba pia ofisi iko huko, lazima tuangalie fursa. Dodoma hapa ni makao makuu ya nchi. Bado tuna vyuo pia vingi ambavyo viko hapa na humo humo wamo wanachama. Chuo cha Mipango tunawakaribisha, St. John's tunawakaribisha, UDOM mpo, Mirembe wapo, kuna Abamwe. Lakini hapa ndipo serikali ilipo. Hapa zipo fursa. Tunahitaji kuona kwamba Mzalendo Education Organization, you have your office here. Mna ofisi hapa makao makuu ya nchi, ili uwe karibu na nini? Na fursa pia. Watu waone kwamba Mzalendo Education Organization wanafanya nini. Na labda, na naomba hili muendelee kulieleza, kulifanyia kazi hata kwa baadhi ya watu wengine ambao hawajajiunga. Unaposema mnaenda kujitolea kufundisha, wao wanafikiri kwamba yani mimi sasa sio mwalimu, mimi ni daktari, huko naenda kufundisha nini? What is education? What is education? By the way, kwa sababu hata daktari amefundishwa, yani kuwa daktari amefundishwa. Sasa amefundishwa na mtu asiyejua udaktari, asiyejua mambo ya udaktari. Amefundishwa na mtu asiyejua mambo ya udaktari. Tuna changamoto kubwa katika jamii juu ya mambo ya environmental health. Watu wanahitaji kufanyiwa sensitization. Unaweza ukasikia leo kuna magonjwa ya milipuko, kipindupindu mpaka kwenye majiji, lakini hakuna wafanyakazi ambao wako huko.
wenye fani hizo na ambao wanapaswa kushughulika kufanya hivyo, yawezekana hawatoshi. Tukisema kwamba sasa tunajigawa kutokana na taaluma zetu, si ndio? Sasa ninyi mtakuwa huku mkifanya hivi, ninyi mtakuwa huku mkifanya hivi, itakuwa vizuri. Bado ni umoja ule ule na lengo lile lile la kuelimisha. Lakini leo ukijaribu kuangalia kwa nchi nzima, kwa Tanzania, na hasa ukaangalia mikoa ya kanda ya Ziwa ikiwemo mkoa wetu wa Kagera, tatizo la unyafuzi, tatizo la nini? La unyafuzi ni kubwa. Takriban 42% kwa mujibu wa takwimu, watoto wetu wana unyafuzi. Na unajua kwamba mtoto akishadumaa, akishakuwa na udumavu, manake hata namna ya kuweza kupata hiyo elimu yake, kucapture kile anachofundishwa, inakuwa ni tatizo, itatumia nguvu kubwa. Kumbe kinachotakiwa hata kabla ya mwalimu kuanza kuweka matilio kichwani humu, anachotakiwa kwanza ni kutengeneza mazingira ya lishe. Sasa niwapongeze wazalendo kwamba tayari kwa Ngara mnazo ekari 10 za ardhi. Lakini mimi bado nasema mnayo fursa ninyi wa kwenda na mawazo mengine tofauti. Wakati unapanda mbegu kwenye ubongo wa mtoto wa Tanzania hii kwa kumpa material masomo anayojifunza haya darasani, unahitaji pia kupandikiza kitu katika ubongo wake kinachoongeza lishe, kinachoweza kuongeza kumbukumbu, ili unapotoa material iwe ni rahisi mtoto kucapture, kuabsorb kile ambacho unafanya nini. Kwa hiyo kwenda na program ya kutafuta ni namna gani ya kuimarisha lishe mashuleni na lishe za namna gani ni fursa nyingine. Ndugu zangu, mnapoona kwamba kuna vitu serikali inaifanya leo, kila wakati unasikia sheria hii imebadilishwa, sera hii inakuja kurekebishwa, ni kwa sababu ya kugundua ni wapi tulipokosea, na hatuwezi tukakubali kuendelea kukosea. Lazima tuthubutu na kuchukua hatua, hata kama kuna mahali ambapo watu wengine hawatofurahi, watu wengine hawatoelewa, lakini tunahitaji kuendelea kueleweshana sisi wenyewe wa Tanzania kwamba tunataka twende wapi, tufike wapi. Mimi mnanitia moyo, na ndio maana ninaposimama huwa nasimama kwa ujasiri kwa kuongea na ninyi vijana ambao mnajua wazo hili tulilitoa wapi, lakini mmenidhihirishia kwa vitendo kwa kuonyesha mnachokifanya. Natamani nione vijana wa Tanzania wote wanaiga mfano huu. Hakuna atakayekaa kulalamika, wote tutaingia kazini kwa lengo la kuleta manufaa kwa taifa letu. Kuna watu walikuwa wananiuliza leo, sasa hivi ukiangalia hii chia seed imesambaa maeneo mengi sasa hivi Tanzania ndani ya muda mfupi. Hii ni zao nalilima Ngara. Nalima wapi? Chia seed. Mwaka juzi nilifanya presentation hapo, mwaka jana, Wizara ya Kilimo, kuona namna gani ambavyo tunaweza tukaendelea kuzalisha zao hili. Ni zao kwa ajili ya lishe, lakini ni zao ambalo ni kama tiba, lakini ni zao ambalo ni la kiuchumi. Ukiacha ambao watu sasa hawajui bei yake, lakini kilo moja ya zao hili la chia seed haiwezi kuwa chini ya 50,000. Kwenye eka moja, ukilima eka moja huwezi kukosa kilo 300 mpaka 500. Maana yake unaongelea millions of money kutoka kwenye eka moja just within a short period of time, not more than 4 months. Na kwa hali ya hewa kama ya kwetu Ngara, unategemea kwa mkoa wa Kagera unaweza ukalima mara mbili kwa mwaka. Unaijenga afya ya jamii, unajenga uchumi wa jamii na taifa. Mungu akupe nini? We have to struggle na tusikate tamaa. Tunahitaji tuone kwamba tunabadilisha fikra za vijana, lakini serikali ione kwamba imetoa gharama kwa kuwasomesha vijana wetu walioko vyuo vikuu.
Sasa iwe ni fursa sasa kwa serikali nayo kula matunda ya vijana wao. Unajua, unapowekeza mahali fulani unategemea upate nini? Sasa si pengine kutumika katika ajira zilizo rasmi, lakini tuone kwamba kwa knowledge mlioipata, kwa elimu mlioipata, mnaweza mkawa ni chanzo cha kutengeneza fursa kwa wengine wenye wasiokuwa, ambao hawajabahatika kupata hiyo elimu, wenye elimu ya kati, lakini hata wengine wenye elimu za juu. Siku ya siku tuwe na cha kujivunia kwamba sasa na sisi ni miongoni mwa wanaolipa kodi katika kuchangia maendeleo ya nchi hii.
UNS ni kifupi cha University Ngara Student, ambao ni umoja wa wanafunzi ambao wanatoka wilaya ya Ngara kwa asili, kuishi au kufanya kazi wilaya ya Ngara, ambao wanasoma Chuo Kikuu cha Dodoma katika ngazi mbalimbali kuanzia stashahada, shahada ya kwanza na shahada ya uzamili. Umoja huu ulianzishwa tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2017 ukiwa na wanachama 22, lakini mpaka sasa tunao wanachama 87. Kipengele cha pili, cha tatu ni malengo. Ndugu mgeni rasmi, umoja huu ulianzishwa ukiwa na malengo kadhaa kama ifuatavyo. Lengo la kwanza ni kusaidiana hasa pale wanafunzi wenzetu wanapokuwa na shida kama vile kuugua, kulazwa au kufiwa na ndugu wa karibu. Lengo la pili ilikuwa ni kuwa na mfuko wa umoja ambao utakuwa imara ili kusaidia wakati wa uhitaji, hasa katika uhitaji usioepukika kama kushindwa kulipa ada, magonjwa na misiba. Lengo la tatu, kuhakikisha kuwa tunabaini wanafunzi wanaotaka kuacha masomo kwa sababu ya changamoto ya fedha na kuwasaidia katika kutafuta misaada au ufadhili ili kuwawezesha kuhitimisha masomo yao kwa usalama. Lengo lingine la nne, kuhakikisha umoja huu unarudi katika jamii ya Wanangara na kurudisha fadhila kwa kushiriki shughuli mbalimbali kama vile kujitolea, kufundisha katika shule za sekondari, kupanda miti na kuendesha harambee ya kujitolea damu kwa ajili ya kusaidia kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Lengo la tano, kutambua wanafunzi wote wanaotokea wilaya ya Ngara walioko Chuo Kikuu cha Dodoma katika vitivo vyote ili kuishi kama ndugu na kutengeneza misingi kwa kutimiza malengo yaliyotangulia. Lakini kwa sasa pia tumeliongeza lengo hili, si kuwatambua tu walioko Chuo Kikuu cha Dodoma, tunatamani kuwatambua na walioko vyuo vingine jirani kwa sababu hawajapata kupata umoja. Kwa tunatamani kuwatambua na kuunganisha na sisi ili tuweze kuwa na umoja ambao una nguvu zaidi. Lengo la sita, kutengeneza mfumo endelevu katika soko la ajira, working network, ili kurahisisha kupeana fursa za ajira na kujiajiri kadri tunavyozipata. Aidha, ifahamike kuwa umoja huu haujajengwa katika misingi ya kikabila au itikadi yoyote, na hii ni kutokana na dhana ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kwamba Watanzania wote ni ndugu. Na kwa kutambua hilo au katika kudhibitisha hilo, ndani ya umoja huu wapo wenzetu ambao wamekuja Ngara au kukulia Ngara kutokana na kwamba wazazi wao au wao wenyewe wanafanya kazi Ngara na wamekulia Ngara. Kwa hiyo si Waangaza kwa asili, ila ni wanakaa Ngara kwa maana kwamba wazazi wamekuja Ngara kikazi, lakini tu wako ndani ya umoja huu kuashiria kwamba hatufanyi kikabila.